Uongozi bora tumekosa. Angalia bunge la juzi, mzee wetu Jaji Warioba ametayarisha rasimu ambayo ilikuwa ni ya wananchi. CCM tunajua wao wako wengi bungeni, hilo halina ubishi, lakini wamekosa busara. Wametengeneza katiba wao wanaoitaka. CCM hao hao wanamchukua Chenge, wanamweka yeye asimamie mchakato wa katiba, akati ni mtu mwenye kashfa za uwizi wa mamilioni ya fedha katika rada. Sasa mtu mwizi ameshakiri, anasema ni vijisenti, unampa fursa ya kutengeneza kitabu ambacho kitaathiri mpaka watoto wao hapa kwenye nchi yako. Kwa hiyo mimi wito wangu wa leo, watu wa Madibira, tuikatae katiba, tutambue kwamba kuchagua chama ni haki yako ya kimsingi. Na kuwa sina mengi ya kusema, nasema makamanda, fungueni mioyo yenu kwa Chadema. Asanteni.
Wameshatuibia mali zetu, wamebinafsisha, alafu anatangaza Tanzania maskini sana. Huruma kwa Chadema, furaha kwa CCM. Viongozi wachache wanapoteza nchi yetu. Chadema mkombozi, mkatae mkubali aishe, wapeni nchi yao, walete maendeleo, wanajali sera zao pia kanuni zao, alafu katiba yao. Chadema mwongozo kwa wanadai sera zao pia kanuni zao, alafu katiba yao. Chadema mwongozo kwa ufisadi wa CCM
Tunahitaji wakala wa mabadiliko. Kila mmoja wetu hapa ni wakala wa mabadiliko.
kamanda wananchi CCM alipojifunga karudi kwa wajanja.
Kwa nini unakuwa wakala wa mabadiliko?
Chadema nguvu ya umma, bananga na danga wezi anakaba mbele na nyuma, karudi kwa wajanja.
Kwa sababu una nguvu ya mmoja. Wazungu wanasema the power of one.
Chadema nguvu ya umma, bananga na danga wezi anakaba mbele na nyuma, anawashambulia CCM kama kucha, na sasa wanatamani wanamwita chuma chakavu, anadili nao, anacheza nao 15 bananga na sana,
Ili kusudi uweze kufanya mabadiliko, unahitaji uwe na wakala ambaye ana power of one, nguvu ya mmoja. Kama wewe unaweza kumuhimiza mtoto wako wa miaka 5 aende shule na akaenda shule akaingia darasa la kwanza, una nguvu ya mmoja, una power of one.
15 bananga anadili nao. Kamata wa anga Mbowe na Dr.
Kwa maana kila mmoja wetu hapa ni wakala wa mabadiliko.
Slaa, chapeni mwendo, CCM imelala cha Mde na Zitto twendeni sasa, Ikulu yetu
Dr. Slaa ana nguvu ya mmoja. Kwame Nkrumah alikuwa na nguvu ya mmoja.
Kamata wa anga Mbowe na Dr. Slaa, chapeni mwendo, CCM imelala cha Halima Mdee na Zitto twendeni sasa,
Barack Obama ana nguvu ya mmoja. Hali kadhalika mwenyekiti wangu wa wilaya Peter Mwashiti ana nguvu ya mmoja, na ndio maana ameweza kuwaita hapa na tumekuja. Na la mwisho ni vipi haya mabadiliko yanatusaidia katika hali endelevu? Chadema tunasema kuanzia Mbarali, Rujewa, Chimala, Igurusi na vitongoji vyake, haturidhishwi na maamuzi ya watu wa Mbarali yafanyike Dodoma au Dar es Salaam. Watu wa Mbarali tunaweza kufanya maamuzi yetu wenyewe binafsi. Kwa nini tukubali kufanyiwa maamuzi na watu wa Dodoma au watu wa Dar es Salaam? Tunaweza tukafanya maamuzi yetu kwa sababu tuna nguvu ya mmoja.